Katika mkutano wake na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahmoud Banga amesema jeshi limetengeneza mtego na kisha kufanikiwa kuwanasa watuhumiwa hao ambao wamefanya vitendo vya kihalifu katika maeneo tofauti ya mkoa huo yakiwemo mauaji, wizi wa gari na mali nyingine za raia.
Polisi limefanikiwa kuwakamata watu watatu wakiwa na gari yenye namba za usajili T 814 CGC aina ya Alteza wakiwa na turubai moja, inverter rangi nyekundu, boksi saba za sabuni, limu za tairi mbili ambazo ni mali kudhaniwao kuwa za wizi. Watu hawa tuliwawekea mtego na kuwakamata ni wale ambao wanajihusisha na uporaji wa vitu wakati magari yakiwa yanatembea katika barabara yetu ya Njombe Songea. Polisi wilaya ya Njombe ilifanikiwa kumkamata watu watatu ambao ni Geoffrey Amanyisie Mwambungu miaka 32 mkazi wa Mbeya, Kelly Nyagai miaka 23 mkazi wa Morogoro na Valence Chengula mkazi wa Iringa wakiwa na starter moja ya excavator, starter moja ya generator, water pump moja, spana aina mbalimbali na grili za kutobolea vyuma. Hizi zote ni mali zilizozaniwa kuwa ni za wizi na hawa watuhumiwa wameshindwa kuthibitisha. Upelelezi wao utakapokuwa umekamilika, watafikishwa mahakamani mara moja. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Njombe limemkamata Lufingo Gasto Wihanzi miaka 28 mkazi wa kijiji cha Masilu wa Ging'ombe kwa kosa la mauaji ya mtu ambaye amefahamika kwa jina la Gasto Ajili Wihanzi miaka 53 ambaye ni baba mzazi wa mtuhumiwa kwa kumpiga na kitu kizito kichwani. Lakini chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa ardhi ambao wamekuwa nao katika familia hii, na marehemu alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya Kidugala. Upelelezi wa shauri hilo utakapokuwa umekamilika, mtuhumiwa naye atafikishwa mahakamani. Waliokamatwa ni 5680, walioandikiwa faini ni 5672, waliofungiwa leseni ni sita na waliopewa onyo ni wawili. Lakini kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jeshi la polisi limefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa watano baada ya kupatikana na hatia na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu William Julius Mwike kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti, kesi namba 28192 ya mwaka 2024 ya husika. Lakini tarehe 3 mwezi wa 6 2025 katika mahakama ya polisi limefanikiwa kuwakamata watu watatu wakiwa na gari yenye namba za usajili T 814 CGC aina ya Alteza wakiwa na turubai moja, inverter rangi nyekundu, boksi saba za sabuni, limu za tairi mbili ambazo ni mali kudhaniwao kuwa za wizi. Watu hawa tuliwawekea mtego na kuwakamata ni wale ambao wanajihusisha na uporaji wa vitu wakati magari yakiwa yanatembea katika barabara yetu ya Njombe Songea. Upelelezi wa shauri utakapokuwa umekamilika, basi watu hawa watafikishwa mahakamani. Katika upande wa usalama barabarani, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, wananchi na maeneo ya shule na kuweza kufanikisha kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Jumla ya madereva waliokamatwa ni 5680, walioandikiwa faini ni 5672, waliofungiwa leseni ni sita na waliopewa onyo ni wawili. Lakini kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, Jeshi la polisi limefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa watano baada ya kupatikana na hatia na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa sita mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu William Julius Mwike kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti, kesi namba 28192 ya mwaka 2024 ya husika. Lakini tarehe 3 mwezi wa sita 2025 katika mahakama ya mwanzo Njombe ilimhukumu Boniface Noifeli Nyato kifungo cha maisha kwa kosa pia la kulawiti, kesi.